Zari the Boss Lady amuumbua Diamond Platnumz jamani. Ameshusha majibu mazito, maneno makali kweli kweli ambayo kila mmoja alipoyasikia anajiuliza kwamba hivi huyu ni Zari na anachokijibu anakimaanisha, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiamini kwamba Zari bado ana zile chembe chembe za mapenzi kwa Diamond Platnumz, licha ya kwamba anaonyesha ile hali ya kumove on sasa hivi kuwa na maisha yake na kuwa na mwanaume wake ambaye yupo kwenye ndoa tayari, lakini pia hata Diamond Platnumz tayari amesha move on mazima, yes, lakini kuna namna wakikutana watu wanaamini kwamba huwa wanapasha viporo ama kuna ile hali fulani hivi ambayo inakuwepo, na mara nyingi sana watu wanasemaga Zari ndo mdhaifu kwa Diamond Platnumz, na ndo maana Diamond anaweza akafanya chochote kile. Unajua kwa wanaume bana ni watu ambao kuishi nao kwa akili sana. Ukijilegeza kwa hata kama ni unamcrush mtu au hata kama una ile hali ya kumpenda alafu ukajilegeza ama ukaonyesha udhaifu mbele yake wakati bado hamjaingia kwenye yale mahusiano na kadhalika, hata kama mkiwa kwenye mahusiano kuna namna mwanaume lazima ataichezea hisia zako ama atachezea akili zako. Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa Zari vile vile. Watu wengi sana walikuwa wanasema hivyo kwamba Zari yani ni mtu ambaye hajiwezi kabisa kwa Diamond Platnumz, licha ya kwamba tayari sasa hivi yupo kwenye maisha mengine ama kwenye ndoa. Yes, sasa ameweza kumjibu kile ambacho Diamond Platnumz alikizungumza siku za hivi karibuni kwenye ile show ya reality ya Young Famous and African. Kuna kitu pale ambacho alikizungumza, nakumbuka mpaka mume wa Zari alireact, unaona, na kuna siku alimjibu, alimuuliza Diamond, sasa unavyosema kwamba yule ni Zari kwamba yani muda wote akijisikia utampata, wakati unajua kabisa sasa hivi yupo na mimi mume wake, mbona kama hivyo? Yani walikuwa kwenye mazungumzo ya wanaume kwa wanaume, Shakibu ile kauli ilimuuma sana. Sasa na Zari leo hii amekuja kuijibu hiyo kauli alipokuwa kule nchini Kenya. Unafahamu Zari weekend hii alikuwa kule nchini Kenya kwa ishu zake. Sasa waandishi ama wanahabari wamekutana naye, na moja kati ya swali ambalo wamemuuliza Zari ni hilo la kuhusiana na Diamond Platnumz ama kauli ambayo aliitoa mzazi mwenza huyu wakiwa kwenye ile reality show ambayo ilizua gumzo kweli kweli mpaka ilitaka kuwagombanisha Diamond na Zuchu, kwa sababu vitu vingi sana mule ndani vilizungumzwa mpaka Diamond ikabidi sasa apaze sauti aseme jamani, hayo ni maigizo tu wala si uhalisia, msinigombanishe na Zuchu ama msitaki niachane na Zuchu. Sasa Zari bana amejibu. Diamond alisema hivi, Zari ni wa kwake na muda wote akiamua kurudiana naye atarudiana naye tu. Yes, alizungumza vitu hivyo Diamond, yani kwamba Zari ni wa kwake tu. Mjesti mmoja mwanaume anasema hivyo kwamba yule ni wa kwangu tu, muda wote nikimtaka atarudi. Kwa hiyo ni kama anajua kabisa kwamba Zari mimi ananipenda, hafurukuti hata kama yupo kwenye ndoa. Mimi nikija tu nikamwambia Zari mimi nataka kukuoa, lazima tu atachana mume wake atarudi kwangu. Ndicho ambacho alikuwa anakimaanisha hapa Diamond Platnumz. Sasa hii kauli bana iliwashtua watu wengi sana, kwa sababu wengi walijiuliza Diamond ana ujasiri gani wa kuzungumza hiki kitu, unaona. Sasa Zari amekuja kulijibu hili kwa kumuumbua kwa kitu ambacho amekisema, ni kwenda against naye na kumuona kwamba ni mtu ambaye ana majivuno fulani hivi. Zari anakwambia ni Diamond ni mtu kama ni mbinafsi, ana majivuno hivi, ni kiburi fulani. Kwa hiyo yani anajisikia tu, anaongea ongea tu kile ambacho yeye anajisikia kukiongea kwa muda huo, unaona. Yani Zari amejibu akakusema kwamba Diamond has an ego and always need to feed, akimaanisha kwamba ni Diamond ni mtu ambaye ana majivuno, ana kiburi, ubinafsi mkubwa, na kila wakati yani anahitaji tu kusifiwa sifiwa, yani kila kitu anachokihitaji kuongea basi yeye yani muda wote yani anaongea tu, yani ni ile watu tu wamsifie ama watu tu wamuone kwamba hivyo kaongea na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anasema Zari ni mtu ambaye Diamond muda yani anasema Diamond muda wote anaongea chochote anachojisikia, anachokifikiria. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali ya majivuno ama ubinafsi wake, nikisikia napuuzia tu. Anaposema muda wote akinihitaji atanipa, swali je, mimi Zari nitakuwa tayari? Kwa hiyo hili ndilo jibu ambalo Zari amelitoa kwa ile kauli ya Diamond Platnumz kwamba Zari ni wa kwake tu, yani muda wowote akitaka kurudiana naye ama akiamua basi atarudiana naye tu, yani kwamba Zari yupo tu, yani yupo tu, yani kama tu yani afurukuti kwake. Kwa hiyo Zari anakuambia kwamba Diamond yani ni mtu ambaye yani ni ana majivuno, ni mbinafsi kila wakati, ni mtu ambaye anahitaji kusikilizwa tu, anahitaji kusifiwa. Yani muda wote anaongea chochote anachojisikia, anachokifikiria. Kwa hiyo yani kutokana na hiyo tabia yake, Zari anakuambia kutokana na hiyo tabia yake ya ego, kujivuna vuna ama kiburi na nini, yani yeye akisikia anapuuzia, kwa sababu unajua ukishamjua mtu, watu wanasema ukishamjua mtu wala hakusumbui. Kwa hiyo hata kwa upande wa Zari pia anakuambia Mimi hata nikisikia huwa napuuzia tu kwa sababu anamjua ni mtu wa hivi. Sasa anaposema muda wote kwamba akinihitaji atanipata, swali je, mimi nitakuwa tayari? Yani mimi Zari nitakuwa tayari? Kwa hiyo ni kama Zari anasema kwamba hapana, yani kwa hiko alichokizungumza mimi wala siko tayari. Sasa tunajiuliza hivi ni kweli hilo jibu la Zari kwamba yani hata kama Diamond leo hii akirudi akisema Zari hebu tukae pamoja, tukae meza moja, bana, hebu turudi tufunge ndoa tuwalee watoto, kwa sababu nafahamu Diamond amezaa na Zari watoto wawili. Kwa hiyo na watu wengi sana ni shauku yao kutaka kuwaona Zari na Diamond wakiwa pamoja, wale watoto pamoja. Watu wengi sana wanatamani hiyo kitu, lakini ndo hivyo, kila mmoja tayari sasa hivi ana 50 zake. Kwa hiyo ndio hivyo anasema kwamba nani Diamond ni mtu fulani hivi ambaye ana ubinafsi, uchoyo na kuweza kusema chochote kile ambacho yeye anajisikia kukisema. Kwa hiyo watu wengi sana wameweza kucomment kutokana na hii kauli ambayo ameizungumza, unaona, ambayo ameizungumza Zari. Watu wanasema Zari anamfahamu vizuri sana Diamond Platnumz. Yaani kwa namna alivyomuelezea hapo, kwa hiyo kwamba kutambua tu kwamba Zari ni Diamond ni mtu ambaye ana ego, yani ni kitu ambacho yeye binafsi nafsini mwake anakuambia, yani ni mtu ambaye anamfahamu vizuri sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo yani hata haimsumbui akisikia maneno kama hayo. Wanasema bwana we, kiporo akihitaji moto mwingi bana, ukitaka muda wowote. Kwa hiyo anamaanisha ndicho ambacho amekimaanisha Diamond Platnumz. Aha, kwa hiyo watu wengi sana wamecomment hapa, unaona Anasema maandishi si mageni mjini, labda kwa wageni, unaona. Kwa hiyo wengi sana waliweza kuzungumzia hiki ambacho amekizungumza Zari kutoka katika harakati za kujibu kile ambacho amekizungumza, alikizungumza Diamond Platnumz. Kama wanasema Zari anamjua vizuri Diamond, huyu anasema Mama T tunajua mpaka kesho kwa Diamond hujiwezi, na akiamua hata leo usiku kweli anaweza, ni vile tu Mondi alishamalizana na wewe. Kujibu swali confidence kama zote, ila unajibu uongo. Anavyomfahamu Zari ni mtu ambaye yani muda wowote ule Diamond Platnumz akimuhitaji basi yani hajiwezi kabisa. Kwa akiamua tu leo usiku kwake anaweza, ni vile tu Diamond yani kashamalizana naye, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema na huyu siku akirudi rasmi kwa Simba ni mimba tu. Lakini mwingine amecomment akasema Baba T na Mama T ilikuwa ni kapo hatari, natamani hii kapo irudi tena, hata zile Zari all white party tumezimisi. Matokeo kuna Zuchu wa vijembe na mipasho. Mwenyezi Mungu bariki kapo yetu pendwa irudi kama zamani. Lakini mwingine amecomment akasema she will accept if Diamond will need her again. Mwingine akasema mashabiki wa Mondi wanaamini kila anachosema, utafikiri wafuasi wa Kibwetere. Lakini huyu ameandika ila huyu mama kidogo Diamond kikubwa Diamond lo ashakupa umaarufu inatosha, nao focus na mumeo jamani. Lakini mwingine amecomment akasema hapo kasema kipindi kile, anyway ameitafsiria yeye, anaona. Lakini mwingine amecomment akasema unampenda Diamond kufa, acha kujiburuza. Mwingine amecomment akasema Zari tulia huko na swaumu. Ehe. Lakini mwingine akasema kwamba, mwingine amecomment hapa akasema da haters. Lakini mwingine amecomment akasema Zari to me ni smart sana. Sio kila kitu lazima ajieleze, unaona. Lakini mwingine hapa amesema kwamba yes, amecomment akasema amen Diamond, jamani. No way. Haya, hiki ndicho ambacho kimetokea na hivi ndivyo ambavyo watu wengi sana wameweza kuzungumzia hii kitu kwamba wanamuona kama Zari amejibu tu, ila hakuna uhalisia wowote wa kitu ambacho amekiongea, kwa sababu wengi wanaamini kwamba Zari ni mtu ambaye ni dhaifu kwa Diamond Platnumz, anampenda Diamond. Kwa hiyo hata hicho ambacho alikisema Diamond kwamba Zari yeye akiamua kumrudia mtu muda wowote yule anamrudia tu, na jibu la Zari alilolijibu kwamba Diamond ni mtu ambaye ana kiburi, ana majivuno nini. Kwa hiyo hata baada ya kujisikia ana uwezo au nini, mtu ambaye anakijisikia tu kusema chochote, yani anazungumza tu, yani chochote kile yeye anakizungumza tu, wala angalii wala hajali wala nini, kikubwa tu ndio hivyo, yani ile hali ya majivuno, ufahamu mtu akiwa na majivuno. Kwa hiyo Zari anakuambia mimi namjua, kwa hiyo hata nikisikia mimi hainisumbui wala nini. Je, ni kweli hiki ambacho amekijibu Zari au amejibu tu ili mradi? Kwa kuwa ndio hivyo, vya moyoni mtu sio lazima uviweke hadharani, lakini watu wanaamini kwamba Zari ni mtu ambaye havurukuti kwa Diamond Platnumz, na hata wakikutana mtu na mzazi mwenza bondi yao, unaweza ukaona ni tu Zari siku hiyo akutane na Diamond Platnumz, ni habari ambazo zita trend wiki nzima. Yaani wakae tu wiki ama siku moja tu, yani siku hiyo hali ya hewa lazima itachafuka kwa namna ambavyo wanaishi wawili hao. Ndio maana imekuwa ni kitu ambacho watu wengi sana wanaamini kwamba Zari ni bado bado bado. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.